Ya, ni kweli kuna mazingira ambayo nilikutana nayo, nilikuwa nakutana nayo na mpaka sasa bado naendelea kukutana nayo. Wakati mwingine unaweza kukutana na watu, mtu akakwambia bwana wewe, akashtuka, wewe si ulishakufa, kwa sababu aliona kwenye wimbo, kwenye video kule. Na kuna mwingine akuta baada ya kukupa pole, mwingine anakunyanyapaa tu, anajua kwamba umeathirika bila hata kuongea, naona tu. Kwa hiyo vilikuwepo na bado vinaendelea kuwepo, hata bado mpaka sasa hivi pia kuna mwingine mtu anaamini Feruzi ameathirika kupata HIV. Ya, kwa hiyo ni vitu kama hivyo, bado vitu kama hivyo vipo, na hata unakuta sometimes hata kwenye ilikuwa inaleta changamoto sehemu zingine, hata ukienda sehemu zote za labda za kujichanganya na watu, mtu anakuwa na hiki hivyo hivyo, anahisi kwamba bwana huyu Feruzi tu labda kaathirika, umeona bwana. Na hata kidogo wakati mwingine unaweza kukuta katika binadamu, unajua katika maisha wakati mwingine unaweza ukajikuta unapungua. Kwa unapopungua mtu akikuona ndio moja kwa moja anajua Feruzi ndio aliimba ule wimbo tayari, ndio vile, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo ya. Professor J aliingia kwenye ngoma kwa sababu tayari tulikuwa na kila kitu tulikuwa tumesha arrange. Ya, ni wimbo ambao tayari nilikuwa nimeshauandikia script kama unavyoona nilivyoandikia wimbo, kama ninavyoandikia nyimbo nyingine kama Bosi, nilivyomweka Professor, nilivyomweka Juma Nature na Solo Thang mule, au nyimbo kama Barua, naona nilikuwa mtu anakuja nasoma barua, ni kitu ambacho tayari tumesha arrange. Kwa hiyo nyimbo zangu nyingi nakuwa tayari zipo arrange kila kitu. Kwa hiyo Professor J yeye mwenyewe alikuwa anaufahamu wa wimbo ya, akija studio pale Bongo Records kwa anajua na nisha propose kwamba bwana ngoma atakuja nimisha mwapproach kwamba bwana hiyo ngoma ukija atakuja kuingiza kama dokta, nikamuelezea. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi rahisi tu, ilikuwa ni kuingiza tu vocal basi na kushoot video na vitu vingine, lakini Prof kama Prof mwenyewe tayari hicho kitu kilikuwa kilisha arrange, tulisha kiarrange kwa muda mrefu.